Karibu sana msikilizaji pamoja na mtazamaji. Mbele yetu ni kipindi cha ushuhuda na unamtazama hapa mbele ni mgeni ambaye yuko na ushuhuda ambao tutakuja kusikia kwa undani zaidi kuhusiana na mapito yake na mambo mengine mengi ambayo hakika ni kwa utukufu wa Mungu. Karibu sana tuweze kwenda wote uweze kusikia kile ambacho tumekuandalia katika siku ya leo. Naamini kwamba utaweza kubarikiwa na hiki ambacho tuko nacho. Na mimi ambaye nazungumza hapa na nitaendelea kuzungumza hapa nyuma ya kamera, jina langu ni Jacktan Msafiri. Na hapa ambapo unatuona tupo jijini Dar es Salaam na tupo katika kanisa moja, utakuja kulifahamu hapo baadaye. Ndipo ambapo tumepata nafasi ya kuzungumza na huyu mtumishi wa Mungu ambaye pia utakuja kumfahamu kwa undani zaidi yeye pamoja na ushuhuda wake. Zaidi ya yote ni kuombe basi tuweze kwenda wote hadi pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki. Karibu sana.
Asante. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa ajili ya muda na wakati kama huu. Wewe umekuwa ni mwaminifu, jina lako ni kuu, uhimidiwe milele. Asante kwa ajili ya kipindi hichi ambacho Mungu utakwenda kuzungumza na watu wako kupitia TV hii. Bwana wa majeshi, wacha ukajitukuze mwenyewe miongoni mwa mataifa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Majina yangu ninaitwa Nabii Happiness John kutoka Dar es Salaam katika kanisa la Ebenezer Church Supreme lililopo Chanika Magenge, Nguvu Mpya. Tunamtumikia Mungu hapa na tumemwona Mungu akifanya makuu na ya kushangaza mahali hapa. Mimi kama nilivyokuambia kwa majina yangu hayo, naitwa Happiness, ni mzaliwa wa Arusha. Nimezaliwa Arusha, asilimia kubwa ya maisha yangu nimekulia Arusha. Lakini baadaye katika utumishi Mungu ameniita Dar es Salaam na ninafanya utumishi Dar es Salaam. Nimekuwa nikizungumza, nikichukuliwa katika roho, nikizungumza na Mungu kwa mambo mengi. Lakini wakati nikiwa mdogo Mungu alishaanza kusema na mimi mambo mengi. Jambo ambalo ninalikumbuka na ambalo halitatoka na halijatoka kwenye fahamu zangu, ninakumbuka wakati nikiwa mdogo kabisa ninasoma shule ya msingi, wazazi wangu walikuwa wanamcha Mungu na walikuwa wanaomba. Hasa mama yangu alikuwa ni muombaji, alimpa Kristo maisha, kwa hiyo alikuwa ni muombaji. Kwa hiyo na mimi wakati mwingine alikuwa ananishirikisha kukaa naye pamoja na kuomba. Ninakumbuka usiku mmoja nikiwa nimelala usingizi, niliona kama ninachukuliwa kutoka kwenye ule usingizi na kupelekwa kuona mambo tofauti tofauti. Lakini jambo ambalo ninalikumbuka na limegoma kutoka kwenye moyo wangu, niliona watu wakiwa wananyakuliwa. Watu wakiwa wananyakuliwa na makaburi yakifunuka na watu wakitoka kutoka sehemu tofauti tofauti, ninaona nguo zikianguka na watu wakinyakuliwa kumlaki Kristo hewani. Lakini baada ya kuona tukio lile, niliona na watu wengine, maana walikuwa ni kwa mfano ya watu wengine wakipita nyumba kwa nyumba kuuliza na kugonga hodi, kuuliza kwa watu, unamtaka Kristo ama unamtaka shetani? Mungu alinipa neema nikaona jinsi ambavyo watu wakihojiwa kwa nyumba tofauti tofauti. Niliona nyumba ambazo wakiingia wanagonga hodi na wanakuta watu wanasukuma mlango wanaingia, ni kama kwa fujo, hodi tu, akisema hodi ameshaingia. Kwa hiyo nikimwona akiingia naona anauliza watu, unamtaka Yesu Kristo ama unamtaka shetani? Niliona watu wengine wakisema tunamtaka Yesu Kristo, lakini wale ambao walisema tunamtaka Yesu Kristo niliona wakikatwa baadhi ya viungo vyao. Hao ambao niliwaona ambao walikuwa ni majirani zetu ninaowafahamu, niliona wakikatwa mikono na wakaulizwa tena swali kwa mara ya pili, unamtaka Yesu Kristo? Akajibu tena, ndio ninamtaka Yesu Kristo. Akakatwa tena sehemu nyingine ya mguu. Lakini baadaye akaulizwa tena, unamtaka Yesu Kristo? Akasema hapana, baada ya kuona maumivu yale ni makali.
Basi akagongwa muhuri. Sikufahamu wale watu kama wana muhuri mpaka nilipouona ukitoka. Ndio nilipojua kwamba kumbe kuna muhuri ambao unagongwa. Nikaona akigongwa muhuri kwenye paji lake la uso. Akigongwa muhuri unajichora kwa namba 666. Wakaendelea kwenda nyumba nyingine. Wakagonga hodi, lakini hodi ile wakigonga wameshaingia. Nikaona wamewakuta majirani zetu wengine na wakawauliza. Wale walijibu moja kwa moja ya kwamba hapana, sisi hatumtaki Kristo, kwa sababu wale wanatoa maelekezo moja kwa moja. Utakapomtaka Kristo basi tutakukata sehemu, lakini ukimtaka shetani tunakugonga tu chapa yetu, lakini hautaumia wala hautajeruhiwa sehemu. Kwa hiyo wale walisema moja kwa moja kwamba hapana, sisi hatutamtaka Kristo isipokuwa tunataka tu mtuchape hiyo chapa kuliko kutukata. Kwa hiyo niliona wakigongwa muhuri ule na ulijichora kwenye paji la uso 666. Watu wale walizunguka sehemu nyingi, sehemu kubwa wakifanya hiyo kazi. Wakati huo wale walionyakuliwa wamekwisha kunyakuliwa. Basi kitendo kile kilinipa kuogopa, na wakati ule nilirudishwa kwenye mwili wangu na niliogopa sana. Niliamka, kumbuka nilikuwa bado sikuwa hivi, nilikuwa ni msichana mdogo. Kwa hiyo nilivyoamka nilijaribu, kile kitu kilinisumbua, yale maono yalinisumbua sana. Na wakati huo nilikuwa sijui kwamba ni nani amenitoa pale kwenda kunionyesha hilo, ilikuwaje. Kwa hiyo nilishirikisha watu wengi ikiwemo wazazi wangu, nilishirikisha watumishi wa Mungu. Baadhi ya watumishi wa Mungu waliniambia umeona unyakuo jinsi ambavyo utakuwa na habari ya mpinga Kristo jinsi ambavyo itakuwa. Lakini toka hapo sikuwahi kusahau hilo tukio mpaka hivi sasa tunapoongea, wakati ambao nimeshakuwa mtumishi wa Mungu. Baada ya tukio lile niliendelea na makuzi yangu, lakini vita iliinuka kwa habari ya makuzi yangu. Nilikuwa na vita nyingi, nilianza kuona, kusikia harufu za tofauti tofauti, ikiwemo harufu ya damu, damu ya mtu. Nikiona mtu amenipitia pembeni na sikia harufu ya damu na ninatamani ile damu. Lakini nilikuwa nikikaa kwenye nyumba naona kama nyumba inaungua. Kwa hiyo nilikuwa nashiriki kuwatoa watu na naambia jamani kunaungua. Wakati huo hakuna hata kinachoungua. Ninaanza kusikia harufu kama vitu vinaungua ndani, kama moto umeshika. Lakini baada ya ile harufu nasikia harufu ya damu. Nilianza kuwa na kucha, kucha zinaniota hata nikikata, kesho tena utaona zimeota, zinaota. Ile hali ilinisumbua sana. Imetoka wapi? Baada tu ya kuona yale mambo, vita hii imeanzia wapi? Ilinisumbua, ilisumbua hata na wazazi wangu. Kwa hiyo nilizungushwa sehemu mbalimbali za maombi kwa ajili ya kupata msaada kwa watumishi wa Mungu. Nilihangaika sana kwa sababu ile hali haikuniacha. Wakati mwingine nilitamani kujiua. Wakati mwingine nilitamani kujirusha hata barabarani ili nigongwe na gari, ile hali isinipate. Roho yangu ilikuwa inakimbia kimbia, inatamani kufa tu. Nakumbuka kuna kipindi fulani hali hii ilikuwa imenizidi zaidi, ninasikia damu tu ya mtu, hata mtu akipita ambaye simfahamu. Na ilifika sehemu mwili wangu ulianza kujikunja, mabega yangu yalianza kama yanataka kukutana, unajikunja wenyewe. Na hapo nilikuwa nikiona ndugu zangu ninakimbia, ninajificha kwenye vichaka, ninakimbia. Ninakumbuka wazazi wangu walikuwa wakinitafuta, nikipotea kidogo wananitafuta, lakini nikimuona mzazi wangu, nikimuona mama yangu ninajificha. Na walichukua muda kunitafuta, baadaye wakanipata, baadaye wakanipeleka kwenye maombi. Kupona kwangu ilikuwa ni maombi. Nikapona pale. Nilivyopona nikawa mzima kabisa. Nikakaa muda nikiwa namtumikia Mungu katika hali ya uimbaji katika makanisa ya kiroho. Wakati nikiwa ni mwimbaji katika makanisa ya kiroho, ndipo Mungu alipoanza kunitoa tena kwenye mwili huu. Wakati mwingine nikiwa kwenye usingizi au wakati mwingine nikiwa macho, Mungu alikuwa akinitoa, ninaona tu nimetoka, ninaenda kuona maeneo fulani fulani. Ninakumbuka niliona kipindi fulani Mungu alinichukua akanipeleka kwenye bahari. Wakati huo mimi nipo kule mkoani, sijaja Dar es Salaam, lakini naifahamu bahari kwa sababu nimesoma, ninafahamu. Akanipeleka baharini, akaniambia twende nikakuonyeshe mambo ambayo ni chukizo kwangu. Nilipoenda baharini niliona kama ngazi. Kwanza palitokea kama uwazi, bahari ilikatika kama katikati, pakatokea uwazi ambao ni sehemu ambayo watu wanapita. Lakini niliona ngazi inashuka kuelekea chini baharini. Na mimi nilifuatilia, macho yangu yalikuwa kule kufuatilia. Nikateremka, nikateremka. Wakati nateremka kule niliona viumbe vya ajabu chini ya bahari. Lakini viumbe vile vilikuwa vikitengeneza mapambo, hasa mapambo ya wanawake. Niliona wametengeneza vitu kama lipstick, niliona rasta nywele hizi, niliona wanatengeneza wanja. Shughuli za kule zilikuwa ni nyingi, na niliona wakitoka kuzileta juu ya bahari sasa kwa ajili ya kuuza. Na ile ilinisumbua kwa sababu nilikuwa nikiamini kwamba rasta na lipstick na wanja na mapambo mengine mengi, rangi za kucha zinatengenezwa katika viwanda. Lakini Mungu alinichukua na hakika nikaenda na niliona ni chini ya bahari kuna vitu vinatengenezwa vya aina hiyo. Lakini Mungu alinipa ujumbe kuwaambia watu, japo nilikuwa ni msichana sasa nimeshapevuka, lakini sielewi sasa ninawafikishiaje watu ujumbe moja kwa moja. Aliniambia kawaambie watu kwamba mapambo ya aina hii ni chukizo mbele zangu. Sitaki mapambo ya aina hii. Sitaki mtu anayejibadilisha ngozi, anayejiweka nywele bandia ni chukizo kwangu. Anayepaka kucha zake rangi ni chukizo kwangu, kwa sababu viumbe nilivyoviona kule niliona vina kucha ndefu na vimepaka rangi tofauti tofauti. Lakini mtu ambaye anapaka mdomo wake lipstick, Mungu aliniambia ni chukizo kwake. Kwa baada ya kuona hilo, usiku ule ule nilipata neema tena ya kuona kama shimo kubwa. Mungu aliponitoa pale, alinipeleka sehemu nikaona shimo kubwa ambalo kwa ndani kulikuwa kuna mapipa yamepangana mengi, lakini nilipoyatazama yale mapipa yalikuwa yana damu, damu nyingi, yamejaa damu nyingi, damu za wanadamu, kwa sababu nilikuwa nikiona hata wanadamu wengine wakichinjwa pale mbele yangu na damu zile zikichuruzika kwenye mapipa makubwa. Sikuelewa lile eneo liko sehemu gani, lakini ni eneo ambalo tulifika na yule ambaye alikuwa akiniongoza, kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa anakiniongoza siwezi kumuona kwa uso, uso wake ulikuwa uking'aa sana, macho yangu hayathubutu kutazama uso wake, lakini ndiye aliyekuwa ananiambia twende sasa nikakuonyeshe sehemu hii. Tunatembea pamoja. Tulipofika pale tulikuta ni maelfu kwa maelfu ya watu, wanaume kwa wanawake, wakiwa wamefoleni nje ya lile shimo na wanaingia mmoja mmoja, na kule ndani ya lile shimo wapo watendakazi ambao wamejifunga nguo nyeusi na nyingine nyekundu, wakiwa wanafanya kazi kwenye yale mapipa ya kumimina zile damu. Wakati nikiwa pale niliona watu wale wakiitwa kwa mstari, wakiingia mmoja mmoja. Kila mmoja alikuwa anapewa kikombe anakunywa, lakini anawekwa alama kwenye kidole. Anawekwa alama kwenye kidole ndio anaruhusiwa kutoka. Waliingia wa kila aina, wa kila aina, warefu kwa wafupi, wanene kwa wembamba, wakiingia kuchukua lile agano. Baadaye nilimuuliza yule ambaye nilikuwa naye, ni nini hiki ambacho kinafanyika hapa? Wakasema, akaniambia ni maagano ya kishetani, ni ufalme wa giza ukiwa unatenda kazi. Watu wengi wanapewa maagano haya kwa ajili ya utajiri. Nenda kawaambie wanitumaini mimi, wanitumikie mimi, wanadamu wamrudie Mungu, wanadamu wamtumikie Mungu. Kwa Mungu kuna yote katika yote. Ukimtumikia Mungu utapata uzima, ukimtumikia Mungu utapata mali, ukimtumikia Mungu utapata faraja, ukimtumikia Mungu utakuwa hai. Kwa hiyo alinituma kwenda kuwaambia. Na wakati nimetoka kuachana na yule aliyekuwa akiniongoza, nilipoamka, kwa sababu nilichukuliwa katika usingizi na niliondoka naye. Nilipoamka nilipeleka ujumbe huu kwa wale ambao nilikuwa nao wakinizingira. Nikawaambia, jamani, nimeona hichi na Mungu amenituma kusema haya ambayo nimesema. Na ujumbe ulisambaa kwa watu wachache ambao nilikuwa nikiwafahamu, lakini wengine nafikiri watasikia leo yapi ambayo Mungu hayapendi. Nataka niseme ndugu zangu, kuna mambo ambayo wanadamu wanafanya kwa ajili ya tamaa zao za kimaisha, kwa ajili ya tamaa zao za kutaka utajiri na kutaka mali na kutaka kuheshimika katika dunia hii, lakini ni machukizo mbele za Mungu. Mungu anataka tumtii, Mungu anataka tumtumikie, Mungu anataka tuishi katika yeye, tufuate neno lake. Ukiwa na Mungu utapata neema, ukiwa na Mungu utapata yote katika yote, mali zako zitalindwa. Mungu hutoa yote katika mema yake. Lakini wakati ninamtumikia Mungu bado ninaendelea na makanisa ambayo nilikuwa, makanisa ya kiroho, makanisa ya Kipentekoste. Mungu alinitoa tena. Tena wakati huu ninakumbuka ilikuwa ni mchana ambapo Mungu alinichukua tena na kunipeleka katika mji ambao ni mzuri sana. Na aliniambia hii ni Yerusalemu mpya, mji mzuri uliopambwa, uliojaa dhahabu. Na ninakumbuka wakati natembea katika mji ule niliona milango mikubwa mikubwa ya dhahabu. Niliona mahali ambapo watu wanafua nguo nyeupe tu, Mavazi yale ni meupe tu yakiwa yanaandaliwa. Na niliuliza, kwani huku kuna karakana ya nguo ama kuna sehemu ambayo watu wanashona nguo? Ni nini hiki kinafanyika hapa? Lakini waliniambia ukiwa huku mavazi ni mengine. Ukiwa huku kila atakayeingia katika mji huu hubadilishwa mavazi. Na niliona mavazi yakiwa yanatengenezwa mengi ni meupe. Na aliniambia hakuna vazi ambalo litakuwa hapa lina doa. Wote watakaoingia kuvaa mavazi haya, mavazi yao yatakuwa ni meupe. Hakuna ambaye atavaa vazi jeupe alafu likawa na doa. Wanaoingia katika mji huu watakuwa ni wasafi na ni watakatifu. Basi niliona mji ule kuwa umepambwa kwa madini tofauti tofauti, kwa sababu mimi niliuliza ni dhahabu hii, sababu akili yangu ilienda tu kujua kwamba hii ni dhahabu inayong'aa namna hii. Lakini aliyekuwa ananiongoza aliniambia si dhahabu tu, alinitajia madini mengi ya kimbinguni. Alinitajia madini yaspi, alinitajia madini kristofito, alinitajia madini mengi. Akaniambia yapo madini tofauti tofauti. Mpendwa, mji ule ni mkubwa, sio mji mdogo, sijaona mfano wake. Ni mkubwa unaong'aa, taa zake zinawaka, ule mji wenyewe unawaka tu, haujui ni mchana au haujui ni usiku. Nikiona watu wakipishana wakifanya kazi, maandalizi ni mengi, lakini sehemu kubwa ambayo nilipelekwa ni sehemu ya nguo, mavazi meupe yakiwa yanaandaliwa mengi ya kuwalaki watakatifu. Lakini nilipotoka pale, Mungu alinipeleka tena katika sehemu ambayo niliona ni ziwa kubwa la moto. Na niliona watu tofauti tofauti kule, wengine nilikuwa nikiwafahamu, wengine nilikuwa siwafahamu, lakini niliona sehemu ile inafunza. Funza hao unaowaona funza, lakini wana meno makali. Na meno ambayo nilifanikiwa kuyaona ni meno mawili yanayotokeza. Akipanua anatokeza meno mawili ambayo yanang'ata wale watu walioko kule. Wale watu niliona wakilia, wakiomba kusamehewa, wakiomba kutolewa, wakiomba rehema, lakini waliambiwa muda wao umekwisha. Ni mateso, ni kilio na kusaga meno. Watu wamebadilika, watu wamekuwa ni weusi, watu ni mpaka Mungu akupe neema ya kumfahamu huyu ni nani. Ukiulizwa kwamba huyu ni nani, unaweza ukakataa ukasema simfahamu, lakini kumbe ukionyeshwa unaweza ukamfahamu ukajua kwamba ni nani. Kwa hiyo mateso yaliyoko kule ni mengi. Niliona watu wengi, wengine ninawafahamu, wengine siwafahamu. Niliona hata watumishi ambao nilishawahi kuwasikia, wengine wakiwa kule wanalia na kuomba rehema mbele za Mungu. Na Mungu akaniambia nenda ukawaambie ya kwamba mbinguni wataingia watakatifu tu, waliofua mavazi yao safi, wenye nguvu za Mungu, waliomcha Mungu katika utakatifu, ndio watakaoingia mbinguni. Mbinguni hakiingii kinyonge, mbinguni hakiingii kidhaifu, mbinguni hawaingii wenye manunguniko, mbinguni hawaingii ambao sio safi. Ukiwa msafi ndio utaingia mbinguni. Wakati ule niliachiliwa na nilijikuta niko pale ambapo nilikuwa nikiishi. Ile kitu ilinisumbua sana, maono haya yalinisumbua sana. Kumbuka sikuwa nimelala usingizi, nilikuwa ni mchana ambapo nimechukuliwa. Ilinipa tabu zaidi na nilitafuta neema ya watumishi wa Mungu wanisaidie. Kuna nini hiki kinachoendelea? Wapo walionisaidia kuniambia kwamba Mungu amekupa neema ya kuona katika mbingu na nchi mpya, lakini wapo wengine waliokuwa wananiogopa, wanaona huyu ameona vitu gani? Niliendelea kumtumikia Mungu pale, nikaendelea kumtumikia Mungu pale katika neema kubwa ya uimbaji, lakini baadaye nilianza kuzunguka kwenye makanisa tofauti tofauti. Ndipo watumishi walipoanza kusema na mimi kwa habari ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani yangu. Nilikutana na manabii wengi, nilikutana na watumishi wa Mungu wengi ambao kila mahali ambako nilikuwa nikienda walikuwa wakisema kwamba Mungu anakusudi na wewe kwa mambo haya. Mungu amekuweka katika kitengo hiki, Mungu amekupa huduma hii, unatakiwa umtumikie Mungu. Na nilianza kuwapa shuhuda hii ambayo nimepita, nikawaambia kuna hiki, naona mambo haya, na wenyewe walikuwa ni wakinishauri na kuniambia nyenyekea, Mungu kuna mahali anakupeleka. Baada ya hapo Mungu alinipa neema nyingine ya kuona kipimo tofauti tofauti, jinsi ambavyo Mungu atatupima kwa kazi ambayo tumefanya duniani. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, maisha yako yatapimwa mbele za Mungu. Wakati parapanda ikilia, kila mtu atafall mbele za Mungu na maisha yake yatapimwa mbele za Mungu aliye hai. Mungu alinipa kuona mizani.
Mizani kubwa ambayo niliona watu wakipanda kwenye ile mizani na wakipimwa. Mizani ile ilikuwa ni kubwa, sikuwahi kuona mizani ya aina ile, ilikuwa ni kubwa sana. Na niliona watu wanaume kwa wanawake wakipita pale, wengine ninawafahamu kabisa, siwezi kuwataja hapa kwa sababu ya kulinda hii. Wengine ni watumishi wa Mungu, Mungu aliwapa neema na walivuka. Wengine bado hawajafa, wengine wapo, wengine wamekwisha kufa. Sasa wacha nilinde hii kwa ajili ya wenyewe watunze utakatifu wao. Lakini niliona mizani ile na niliona watu wakifollen pale kwa ajili ya kupimwa. Ni nguvu, unakwenda we mwenyewe utakwenda, utasimama kwenye ile mizani na ile mizani inachambua, inapeleka watu wengine mkono wa kuume na wengine mkono wa kushoto. Niliona watu wengine wakirushiwa mkono wa kushoto, ikisha kupima pale inakurusha tu, wewe huchagui pa kwenda, inakurusha tu. Na niliona watu wengine wakirushiwa mkono wa kulia ambao waliimbiwa haleluya na nyimbo za kumsifu Mungu, na niliona watu wenye mavazi meupe ambao niliambiwa ni malaika wakiwalaki. Watu ni wengi, ni wengi, ni wengi. Na wale ambao walilakiwa na malaika walienda mkono wa kiume wa Mungu Baba. Lakini wale ambao walirushwa upande wa kushoto niliona wakichukuliwa na kupelekwa katika ziwa la moto. Lakini wakati ninaona ile mizani, Mungu alinipa kuona tena kitu kingine ambacho ni kama kioo. Niliona kioo kirefu kirefu, sijapata kukiona toka nimezaliwa hata hapa sasa hivi ninavyoishi, sikuwa ni kuona kioo kile. Kwa macho yangu niliona ni kioo, lakini kile kioo kinazungumza habari za mtu, kinazungumza habari za mtu toka kuzaliwa kwake mpaka alipofikia. Kinaeleza wewe ni nani, ulizaliwa wapi, matendo yako uliyoyaishi yalikuwa ni yepi, uliishi kwenye mazingira yapi, ulimcha Mungu au haukumcha Mungu. Niliona watu wakisimamishwa kwenye kioo kile, watumishi wa Mungu na wasio watumishi wa Mungu. Niliona watu wakisimamishwa, watumishi wengine tu ambao sio wa Mungu na watumishi wa serikali ambao nilikuwa nawafahamu. Mtu wa kila namna, mtu wa kila rangi, mtu wa kila design, ambaye nikisema hivyo nasema mfupi, mrefu, mwembamba, mnene, makabila tofauti. Kila mtu alifallen pale mbele ya kile kioo. Na kile kioo kilikuwa kikisema matendo yako. Na ndugu yangu nikuambie, huwezi kubisha, huwezi kukataa, kwa sababu kioo kile ni kama TV kubwa, lakini ni ndefu, inayoeleza maisha yako. Inaelezea wewe ilikuwaje wakati wa uchanga wako mpaka ukubwa wako mpaka utu uzima. Yule ambaye alikufa ni mtoto, basi inaishia pale ambapo alikufa, alivyoondoka duniani. Yule ambaye aliendelea, inaendelea mpaka ambako aliishia. Na niliona wale ambao wamefuzu, wameishi vizuri katika Mungu, niliona wakienda paradiso. Lakini wale ambao walikuwa hawakufaulu, hawakuishi vizuri, hawakuwa watakatifu, hawakumcha Mungu, niliona wakichukuliwa na kupelekwa kwenye ziwa la moto. Lakini katika vipimo hivyo niliona tena Mungu akinionyesha kuwatenga watu kama anavyowatenga kondoo na mbuzi. Nataka nikuambie mtu wa Mungu mpendwa, rafiki yangu unayenisikiliza, nataka nikuambie kwamba wakati mkono ule wa kuume wa Mungu Baba unapokuwa umenyooshwa, watu wa kila makabila watakuwa wamefallen mbele za Mungu Baba. Lakini wakati ninaona pale, niliona watu wale kama watu, lakini wakati mkono ule umenyooshwa, niliona watu wale kwa picha nyingine wakiwa kama kondoo na wengine wakiwa kama mbuzi. Na mkono ule unaponyooshwa mbele ya umati wa watu wale, wewe mwenyewe unajitenga. Ule mkono ni kama moto, ukinyooka unakwenda kama moto na miale yake ya moto vile vile. Unapoenda watu wenyewe wanajitenga. Unaona wengine wakijitenga, na wakijitenga unaona kama wamevishwa vazi la kondoo, na wengine wakijitenga upande huu unaona ni kama wamevishwa mbuzi, ni kama mbuzi ana ngozi ya mbuzi. Watu walijitenga tofauti tofauti. Na baada ya hapo Mungu aliwakumbatia wale ambao walikuwa ni kondoo, lakini wale waliokuwa ni mbuzi walitupwa kwenye ziwa la moto. Siku ile nayo ilikuwa ni siku ngumu kwangu, kwa sababu sikuwa nimemuelewa Mungu anataka nifanye nini. Ni kwa nini Mungu alikuwa ananionyesha mambo haya tofauti tofauti mazito, lakini ukiangalia yote yanaonyesha jehanamu na mbingu mpya. Na wakati nilikuwa nikirudi katika mwili wa kawaida, nilikuwa nikieleza watumishi wa Mungu wapate kunisaidia, na nilikuwa nikisema hata kwenye makanisa waelewe ya kwamba Mungu yupo na jehanamu ipo, mbingu ipo na jehanamu ipo.
Nikaendelea kumtumikia Mungu, nikaendelea kumtumikia Mungu kama jinsi Mungu anavyoniongoza. Mungu akaanza kunipa jumbe za watu tofauti tofauti, kupeleka kwa watu tofauti tofauti. Kuna mahali ambapo Mungu alikuwa akinituma hata kwa watumishi wake. Yamkini watumishi hao nikiwataja hapa unawafahamu. Mungu alinipa kuwafahamu watumishi wa kweli katika hii dunia, wanaomcha Mungu wa kweli. Lakini pia Mungu alinipa kuwafahamu watumishi katika hii dunia ambao wanasema ni watumishi wa Mungu, lakini hakika yake Mungu anawakataa. Na Mungu aliniambia, kawaambie watu wangu, sio wote wanaoniita Bwana Bwana watakaoingia katika mbingu, watakaourithi nchi ya milele. Wengine wanatuambia ni watumishi wa Mungu, lakini ukweli ni kwamba sio watumishi wa Mungu aliye hai, muumba mbingu na nchi, sio yeye. Na wakati akiniambia haya, nilimuuliza, wewe ni nani unayeniambia haya? Umekuwa ukiniambia mambo mengi, nithibitishie wewe ni nani? Mungu akaniambia, mimi ni Mungu muumba mbingu na nchi. Nikamwambia bado niambie tena. Akaniambia mimi ndiye nitakaye kifungua kile kitabu cha hukumu na mihuri yake saba. Akaniambia nenda kawaambie watu wangu waishi katika utakatifu, wamfuate Kristo, ya kwamba alimtuma Yesu Kristo duniani ili watu waokolewe, mataifa yaokolewe, lugha ziokolewe, makabila yaokolewe, watu wa kila nchi wapate kumjua Kristo. Wakati huu ni wakati ambao tunatembea kwenye wimbi ambalo watumishi wa Mungu wengi wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Na wakati ananiambia wale watumishi wa uongo, hata mimi mwenyewe nilibaki nikichanganyikiwa, nikimuuliza Bwana, hata huyu? Lakini Bwana aliniambia simfahamu, si wa kwangu. Ni watumishi wengi wengi wengi, hata hapa kwenye nchi yetu wapo wengi. Na niseme tu kwamba mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, usifate mkumbo. Kuwa na watu wengi makanisani ama kuwa na watu wachache makanisani haimaanishi kwamba unaye Mungu wa kweli wa Israeli. Haimaanishi kwamba unamwabudu Mungu. Watumishi wengi wamejaa maagano, lakini wakijificha nyuma ya pazia la Kristo Yesu. Lakini wakati huo Kristo Yesu hawatambui. Kwa hiyo Mungu alinipa neema na akanituma kwa baadhi ya watumishi. Na baadhi ya watumishi ambao watasikia mahojiano haya watakuwa ni mashahidi, kwa sababu nilishakwenda na wengine wakakataa hata kunisikiliza. Nilifika pale na wakasema hapana, tunataka ujumbe huu urekodiwe, utuambie unataka nini, Mungu amekutuma nini, lakini ana kwa ana hapana. Mungu alinituma kuwaonya. Akaniambia nenda kawaambie nimewaita mimi wanitumikie mimi. Nimewaita mimi wanifuate mimi. Nimewafanya kuwa wanajeshi katika shamba langu, nimewafanya kuwa maaskari wangu, nimewafanya kuwa watumishi katika shamba langu. Lakini mbona wameniacha? Kawaulize mbona wamegeuka, wanafuata mali za dunia. Na nilipofika kwa watumishi wale, wengine hawakutaka hata kusikiliza. Mtu wa Mungu unayenisikiliza sasa hivi, Mungu ni halisi, Mungu anaishi, Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu anataka tumfate yeye. Nitake tu nikuambie ya kwamba wapo matapeli wengi katika hii dunia. Dini hazitatupeleka popote, madhehebu hayatatupeleka popote. Tumche Mungu, Mungu atuongoze katika uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu alinipa kuwafahamu watumishi wengi na niliwafuata kama nilivyosema. Wengine walikubali kusikiliza, wengine ni matapeli, wanasema sisi tuna kanisa sehemu fulani kwa ajili ya kupata misaada, lakini wengine ni matapeli. Na Mungu alinipa nikawaona na nikawafuata, nikawaambia acha, na kuna wengine waliotubu na kuna wengine walioshupaza shingo ambao hawataki. Kwa hiyo mtu wa Mungu, angalia mahali ambako unaabudu. Je, ni sahihi ama kuna kitu unachokifata pale? Je, Mungu yuko pale? Unamwona Mungu halisi akiwepo pale? Kristo Yesu yupo pale? Usidanganywe na ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe tu. Kumbuka Mungu wakati ananiambia hichi kitu, aliniambia sio wote watakaoniita Bwana Bwana watakaoirithi nchi, watakaofika mbinguni. Kwa hiyo usidanganywe na kitu kinachosema Bwana Yesu asifiwe. Angalia, je, ana utakatifu? Je, anamcha Mungu? Je, ana Mungu ndani yake hakika? Kwa hiyo Mungu alinipa hiyo neema nikafahamu. Lakini wakati ninaendelea kumtumikia Mungu, Mungu alinionyesha jinsi wa Kristo wanaposomeka nyota zao na zinatumika katika ulimwengu wa giza kwa kupitia kwenye shingo lao. Ndipo niliposhtuka. Wakati mwingine watu wanachukuliwa vivuli vyao, lakini kumbe unasomeka kwenye shingo lako. Sio kila mtumishi atakayekupa haya Kila mtu amefunuliwa kwa namna ya tofauti tofauti, na sio kila mtumishi ataweza kukuombea ukafanikiwa. Sio kila mtumishi anaweza kutoa kile ambacho ulichukuliwa kwenye kivuli chako. Lakini Mungu aliniambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wapo wengine wana shida kweli, wanatafuta msaada kwa watumishi wa Mungu. Lakini je, unaangukia kwenye mikono ya watumishi wa Mungu ambao ni salama? Unaangukia kwenye mikono ya watumishi wa Mungu ambao kweli una hakika Mungu yupo hapa? Madhabahu ile ina Mungu. Nataka nikuambie ndugu yangu, kila madhabahu ambayo unaiona chini ya jua hili ina agano ambalo Mungu amempa yule mtumishi. Hakuna mtumishi anayefanya kazi bila agano la kimungu. Na kama mtumishi yule hana agano la kimungu, huyu Mungu muumba mbingu na nchi, basi ana agano la Mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani Ibilisi. Kwa hiyo kama huelewi haya mambo, utaangukia kwenye mikono ya watumishi wa uongo ambao watakudanganya kwamba ni watumishi, lakini sio watumishi wa kweli wa Mungu. Na kwa sababu huna neema ya kujua haya, basi utafikiri upo kwenye mikono salama, kumbe mwisho wa siku utajikuta ukienda jehanamu, katika ziwa la moto. Kwa hiyo wakati tunaendelea kumcha Mungu, tuangalie Mungu yupo mahali gani. Tumhakikishe Mungu. Omba utambue Mungu yuko sehemu gani. Watumishi wa Mungu wa kweli ni dhahiri. Kama ambavyo tunaona viko vitu feki, basi original vipo. Watumishi wa Mungu wapo ambao ni feki, lakini original pia wapo. Vipo vitu ambavyo ni dhahiri kutoka kwa Mungu. Tumche Mungu na tumwangalie Mungu. Lakini ambacho nataka nikuambie, ambacho Mungu alinituma tena kusema na mataifa, kusema na watu wa dunia hii, ni kwamba Kristo Yesu yu malangoni kurudi. Mungu anarudi sasa. Wakati wa mwisho umekaribia. Usione matukio yanayotokea katika dunia, majanga yanayolipuka, magonjwa tofauti tofauti, vita, usione ukafikiri ni kawaida. Yesu yu karibu kurudi. Na Mungu amekuwa akiongea kwa mafumbo tofauti tofauti katika watumishi mbalimbali, kwa jinsi ambavyo anataka kumtuma yule mtumishi. Mimi Mungu wakati ananituma akiniambia nenda kawaambie nipo karibu sana kurudi, nipo karibu sana kuchukua kanisa, nipo karibu sana kunyakua watakatifu. Na akaniambia nenda ukawaambie nitaikunja dunia kama karatasi. Nataka nikuambie mpendwa, Mungu yupo. Kama unafikiri Mungu hayupo, yupo. Ninajua umekuwa ukisikia haya maneno toka wakati mwingine alikuwa ni mdogo amesikia haya mambo mpaka wakati huu. Mwingine amezaliwa akayakuta, mwingine ni mtu mzima amekuwa akiyasikia kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi. Lakini sikiliza nikuambie kwamba Yesu anarudi sasa. Yesu anarudi sasa. Tengeneza njia zako. Nyakati za mwisho zimefika. Tengeneza njia zako ili ukawe salama, ili urithi mji mpya, Yerusalemu mpya, paradiso, tukaishi kule na Mungu. Lakini wakati Mungu ameshanituma hiyo, hapa katikati wiki hii tu Mungu alinichukua tena, na wakati nimefika katika mji ule aliniambia neno hili ya kwamba nenda kawaambie watu wangu Mungu ni halisi. Akarudia tena, nenda kawaambie watu wangu Mungu ni halisi, waabuduo katika roho na kweli ndio watakaofika mbinguni. Mbinguni wanaoenda ni wale watakatifu. Na akaniambia kwa mifano, akaniambia nenda ukawaambie mbinguni hatuingii kwa sababu ya dini ya mtu. Mbinguni hakuna dini, hakuna madhehebu. Tena wakati akiniambia alinitajia hata dini ambazo nyingine nilishangaa na mimi kwamba kuna dini za aina hii. Lakini akaniambia hatukai kwa makundi ya dini huku, ya kwamba mimi nilikuwa wa dini fulani, sasa tukienda kule tutaitwa wa dini hii, wapange foleni pale ili wale mema ya nchi, wa dini hii wapande foleni pale. Hapana, hakuna cha dini. Kila mtu atasimama kwa nafasi yake, kila nafsi itasimama yenyewe kama yenyewe. Hakuna cha dini pale. Oh, dini yangu hii nilikuwa nayo toka mtoto, dini yangu hii siwezi kuiacha. Kule mbinguni ukishafika hakuna cha dini. Hakuna kusema kwamba mimi nilikuwa wa dini hii, kwa hiyo wote wa dini hii tutafoleni hapa na tutapata tiketi ya kuingia mbinguni. Kila mtu atajibu kwa jinsi ambavyo aliishi katika dunia hii. Kila mtu matendo yake yatazungumza mbele ya Mungu. Mungu akanipa mifano ya dini tofauti tofauti katika hii dunia. Akasema nenda kawaambie, mimi sikuja duniani kuleta dini. Watu wengi wanafarakana kwa ajili ya dini zao. Hawamtafuti Kristo tena. Hawataki tena neema ya wokovu. Wanapigania dini. Yesu anasema Kristo Yesu amenituma kusema mbinguni hautaingia kwa dini yako. Mbinguni hautaingia kwa dhehebu lako, ya kwamba oh, mimi dhehebu letu hili ndio lina Mungu sana, dhehebu letu hili ndio ambayo tutakwenda mbinguni, dhehebu letu hili ndio Mungu amelichagua. No, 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 no. Mbinguni hatuingii kwa madhehebu. Mbinguni ni utakatifu. Kila mtu ataingia kwa utakatifu wake. Matendo yako uliyoyatenda wakati ukiwa duniani yalikuwa ni mema au yalikuwa ni mabaya, siku ile ndio yatakayokupa fursa ya kuingia mbele za Mungu. Mungu akaniambia kawaambie mbinguni ni utakatifu tu. Watengeneze utakatifu wao, wasafishe mavazi yao, watende kazi yangu, wanifate mimi Mungu. Wasibishane kwa habari ya dini wala madhehebu, hayatawapeleka popote. Wakati ananionyesha, alinionyesha watu wengine ambao kwa kweli nilikuwa nikiwafahamu, ambao niliwaona wakiwa katika paradiso wakimshangilia Kristo. Mungu alinipa neema, na nafikiri naomba tu nimtaje mtumishi wa Mungu huyu ili kuwatia moyo watumishi wa Mungu ambao bado tuko safarini tukiendelea kupambana. Dunia hii imejaa dhiki, dunia hii imejaa matatizo, lakini tukikazana mbele za Mungu, tukaishi katika utakatifu, tunaweza kufika. Watumishi wa Mungu ambao wana Mungu duniani, Mungu akasema watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao. Na wakati akiniambia hayo mambo, nilikuwa nikiona sura za watakatifu, watumishi wa Mungu na ambao si watumishi wa Mungu, ninaowafahamu na ambao siwafahamu. Niliona wakipita mbele ya uso wangu na nikafahamu. Kwa wale niliowafahamu nikafahamu, aha, kumbe huyu ana Mungu wa kweli, aha, kumbe huyu sasa tayari neema yake ipo. Lakini kwa sababu ya kuendelea kutumilia, ninaomba kwa leo nisiwataje. Lakini ambaye alishatangulia mbele za haki, ambaye ninaweza kumtaja hapa. Kwa nini namtaja? Kwa sababu hatapata kile kiburi cha duniani cha kujiinua mabega, mwisho wa siku akamkosea Mungu. Nilimuona mtumishi wa Mungu Mzee Moses Kolola akiwa akishangilia juu mbinguni, wakati Mungu ananiambia wanaingia watakatifu, sio tutaingia kwa sababu ya dhehebu. Mungu akanionyesha jinsi ambavyo alikazana pamoja na mateso, pamoja na tabu, pamoja na majaribu, lakini alikazana kulinda utakatifu wake. Na hakika hivi ninavyozungumza nilimuona akishangilia mbinguni. Kwa hiyo watu wa Mungu, tusikae kwa kubishana kwa madhehebu yetu, tusikae kwa kubishana kwa kubishania dini zetu, tusikae kwa kupigana kwa sababu ya dini, tusichukiane. Watu wengine wanachukiana. Bwana akaniambia nenda kawaambie dini zinachukiana, dini kwa dini, kuambiana ya kwamba wewe wa dini ile hakuna kitu, wewe wa dini ile hakuna kitu. Siku ile utasimama mwenyewe mbele za Mungu, utatoa hesabu ya maisha yako. Nataka niwaambie hata wale wengine ambao wengine ni mume na mke, wengine ni familia, watu wana watoto wao. Mbele za Mungu hautasimama na mtoto wako. Mbele za Mungu hautasimama na mume wako ama mke wako. Mbele za Mungu hautasimama na familia. Kama mke alikuwa na matendo mazuri ama mume alikuwa na matendo mazuri ya utakatifu mbele za Mungu, huyo ndio atakayerithi nchi mpya ya paradiso, mbinguni Yerusalemu mpya. Kama ulikuwa haumchi Mungu, haijalishi mume wako ama mke wako ameingia mbinguni, wewe utakwenda motoni. Kwa hiyo ni wasii watu wa Mungu, tuishi katika utakatifu, tuache vita ya dini, tuache vita ya madhehebu, tumche Mungu yeye peke yake. Tuishi katika utakatifu wenyewe tu utatupa kuona mbingu. Lakini wakati huo nilivyomaliza, Mungu akanitoa pale na alikuwa akiniongoza. Nilikuwa na malaika zake wakiniongoza kuelekea mahali ambapo niliona ni kama tanuru. Wakati tunakwenda sikuelewa tunakwenda wapi, lakini wakati tunakaribia kufika, macho yangu yalipata mwanga, nikaona. Niliona ni kama tanuru la moto likiwa linafukuta joto kali. Na wakati nikihisi lile joto, miguu yangu ilisimama na niliona kama nisiendelee tena kwenda kwa sababu niliogopa. Lakini aliyekuwa akiniongoza, malaika wa Bwana, alinishika mkono na tukaenda pamoja. Nilijikuta ninakwenda tu. Na wakati ninakwenda, wakati amenishika mkono, niliona kama nimegeuka, hasa kwenye miguu yangu. Niliona ile miguu ni kama iko ya tofauti, sio hii ambayo ninawaambia watu wa Mungu habari hizi ambayo ninayo hapa. Niliona kama nimebadilishwa na nikajikuta ninakwenda bila hiari yangu. Nilipokaribia kufika ndio nilipoona ni tanuru kubwa, ni mithili ya dunia hii, ni kubwa mno. Wakati nikiwa mle, niliona watu wakiwa kule, wakiwa wanalia, wamekaukiwa. Niliona wengine nikagundua tu wana pumzi, maana wanahema tu kwa mbali, pumzi yao ninaiona, lakini wamekaukiwa, ndimi zao zikiwa nje, wanatamani hata Maji, lakini hakuna wa kuwapa maji. Niliona hata mate yao yamekauka, lakini uzima wao bado upo. Wapo katikati mle, funza wakiwa wakiwatafuna, funza wakiwa ni wengi. Niliona funza wakitembea. Nilimuona mwanaume mmoja akiwa amesimama, ameishiwa nguvu, ni kama amejiegemeza tu kwenye mle ndani ya lile tanuru, miguu yake ikiwa inaliwa, inaliwa lakini haishi, inaliwa lakini haiteketei, iko vile vile. Nilimuona mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwepo duniani, alikuwa na watu wengi sana katika nchi yetu. Nilimuona akiwa amekaa akilia kwa uchungu. Nilimuona akiwa amegeuka, amegeuka ni kama mkaa. Ukimwangalia ni ukuni, amekuwa mweusi kama ukuni. Wale wote waliokuwa mle ni kama ukuni, ni kama ukuni uliochomwa sasa ukawa ni mkaa. Unaona huu ni mkono, lakini ni mkono ambao ni mkaa, umeshakuwa kama ukuni. Ni weusi mno. Mtu wa Mungu nikwambie, kule sio kuzuri. Ni weusi mno, ni weusi mno. Wakati tukiwa pale, malaika wa Bwana akaniambia, kawaambie Jehanamu ina mlango mmoja tu wa kuingilia. Jehanamu ina mlango mmoja tu wa kuingilia, lakini hakuna mlango wa kutokea. Ukiamua kutumikia shetani, ukienda jehanamu, usitegemee kwamba yako maombi yatakayokutoa. Nataka niseme na watu wa Mungu, tumekuwa tukidanganywa sana na watumishi wengine ambao sio wa Mungu wa kweli. Watumishi wa uongo wamekuwa wakitudanganya. Na Mungu ni wakati ananiambia pale kupitia malaika wake, alinionyesha mfano wa mtumishi mmoja anayesema ni nabii, akiwaambia watu, Mungu alinipa neema, nikaenda mpaka kule, nikamtoa mtu fulani, nimempeleka mbinguni. Wapendwa watu wa Mungu, ni uongo, ni uongo, ni uongo.
Na ubarikiwe sana kwa kufuatilia.